Naamini timu zote zimejiandaa vizuri, lakini pia ni utamaduni wetu Arusha DC kwamba hatuna show ndogo, lakini hatujawahi kufeli, si katika taaluma, si katika michezo. Arusha DC ushindi ni jadi yetu, na jadi yetu ni ushindi, na wala hatuna show ndogo. Kwa jinsi tulivyojiandaa, lazima tuongozwe na discipline. Unaweza ukawa mchezaji mzuri lakini discipline hauna. Naamini kabisa discipline ni kitu cha kwanza katika taaluma, alikadhalika katika michezo. Naomba sana vijana wangu tuongozwe na discipline. Discipline ndiyo chanzo cha ushindi na kila kitu. Vinapimwa vitu vingi. Unaweza ukawa mchezaji mzuri, ukawa bora mzuri, ukawa footballer mzuri, ukawa mzuri kwenye netball, katika volleyball na kila kitu, lakini discipline ukiwa hauna, hauwezi kuqualify kwenda kuwakilisha mkoa.
Pongeza Mheshimiwa mgeni rasmi, walimu wa michezo kwa namna ambavyo wameweza kuandaa timu zao kuanzia ngazi za shule, lakini na wakuu wa shule namna ambavyo wametoa sapoti kubwa sana kuhakikisha kwamba michezo hii inatekelezeka mpaka kufikia level hii na kutengeneza timu zetu kwa ajili ya kuingia katika timu yetu ya halmashauri ambayo itaenda kushindana pale mkoani kwa ajili ya kupata ushindi katika halmashauri zetu zote saba. Kama ambavyo tunaelewa katika halmashauri yetu ya Arusha, mgeni rasmi mtakumbuka mwaka jana tumeibuka na ushindi. Ofisini kwako pale kuna vikombe vingi sana ambapo tukiingia tunafurahia kwa kazi nzuri ambayo ilifanywa na wanamichezo na walimu wakuu wa shule kwa mashindano ya michezo ya mwaka jana. Kwa hiyo tunapongeza sana na tunaamini kundi ambalo litatoka hapa pia ni kundi ambalo litaenda kutuletea ushindi wetu katika halmashauri yetu ya Arusha.
Mashindano haya yameanza mwezi Machi ngazi ya shule, mwezi Aprili ngazi ya kanda, leo mwezi Mei tumeunganisha timu ya halmashauri. Jumla ya washiriki walioko hapa ni 840, wanaopaswa kuchaguliwa ni 120. Wataalamu wa michezo walioko hapa ni 70. Hawa wamehudhuria, wamefanya kazi hii kwa uadilifu na tumefanikiwa kupata timu kutoka kwenye kanda zetu tano za kimichezo ambazo ni Ilboru, Mringa, Ngaramtoni, Mlangarini na Kisongo.
Kwa michezo inayoendelea nimejipanga niweze nikufika katika ngazi ya juu ambazo ni ngazi za taifa. Swala la nidhamu kama alivyosema mgeni rasmi kwamba ni jambo la muhimu, hivyo tunashauriwa kuwa na nidhamu nzuri katika michezo hii, ndio inayoweza kusababisha mpaka tufike ni ngazi hii na mpaka kuibuka kama goalkeeper. Ndio na mimi nilikuwa na nidhamu nzuri mpaka nikaweza kufika nikupewa nafasi ya kuwa goalkeeper bora katika mchezo huu.
Nimechaguliwa kuwa mchezaji bora wa kwenda kuwakilisha ngazi ya mkoa. Tuna imani ya kwamba tutakuwa na ushindi wa kutosha.